Umempanga nani? Umemfikiria nani? Ah, mi baba nafikiria kuna rafiki yangu mmoja pale Blue Room sana huweko, namfikiria sister yake, mfikiria ile kina Sahlan pale. Baba sasa aseme wapi hao? Wale pale wanaduka pale mahala fulani. Sije nikasema wenyewe akakasirika pengine, maanake rafiki yangu uko hapa, lakini sasa ni famili nzima hiyo kuitaja, au sio? Asema wale bwana wale kina fulani wale, mashallah, ile nyumba mzuri, mtoto mwenyewe ni upi? Ah, basi tena ule mtoto makini, mashallah, una adabu. Tena ule mtoto akimuona mimi unamkia, kumbe ndo atakuja kuwa mkwe wangu. Au kinyume, mimi sikatalii, lakini ule mtoto hebu chunguza vizuri mwanangu, manake mpe mwenyewe atoe judgment. Unajua waweza kumwambia mtu ye mwenyewe akajaji. Waweza wewe ukamwelezea hukumu, lakini kuitoa ile hukumu akaitoa yeye mwenyewe. Hebu chunguza, mimi naona kama ule mtoto mashallah, mashallah, mtoto mzuri, lakini ule mtoto. Hii ndio ilikuwa yaja katika adabul mushawara. Katika adabul mushawara moja ni nini? Mtu akikwambia neno na yeye atakwambia oh, mashallah, rai nzuri, mahala pazuri, lakini huyu si yule kadhaa kadhaa watu waliwahi kuzungumza, ndiye baba huyu si kadhaa. Kwanza wewe ushafanya nini? Ushamkubalia. Kitu cha kwanza mtu akikuelezea kitu tu, bwana, mimi nataka kununua ile nyumba fulani, oh mashallah, rai nzuri. Wajua yeye ashajua kwamba wewe uko pamoja na nani? Na yeye. Hajui kwamba wewe uko against him, uko kinyume. Lakini wewe mpe rai, hata mtolee kwenye aya na hadithi, kwa sababu kitu cha kwanza ulimpinga, ayua wewe kwamba wampinga, lakini muoneshe kwamba wewe hufanyi nini, humpingi, lakini wewe wataka kumpa lililokuwa bora zaidi. Oho, mashallah, wale watu wazuri bwana, wale watu wema, wale watu kadhaa kadhaa kadhaa, lakini waonaje kadhaa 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 kadhaa. Ah, baba kweli, wajua mimi hiyo nukta nilikuwa sijaifikiria. Ye mwenyewe sasa, ye mwenyewe yuatia tiki moja baada moja, kila muelezea haya baba. Kwa hiyo sasa baba, wewe waoneleaje? Kweli manake hayo zungumzao kweli ni kweli. Mimi wajua mimi nilikuwa sijaliangalia hilo, sikufikiria kwamba yawa hivyo. Hasemi kuwa baba ankataa mimi kumuoa nani, wala mama amekataa mimi kuoa nani, lakini mtoto akija, mimi sitaki hapo, na yeye hatotaka utakapo wewe. Na ukimshinda nguvu ataoa mwili, lakini moyo utakuwa kwa kwingine. Si kila wanaoshea kitanda washea mapenzi, jua hili. Kuna watu hulala pamoja, lakini huyu hufikiria upande wake wa maungo na huyu hufikiria upande wake wa maungo, na ngojea tu kidogo itokee chance, kidogo tu ikitokea chance utasikia ameoa kwa siri. Kwa nini aoa siri? Kwa sababu hapa ndipo mpendapo, hapa sipo, hapa mmeozeshwa mimi. Maana kuna watu ukimuuliza wewe ushaoa, akwambia mimi nimeozeshwa sijaoa. Sasa vipi wewe kuozeshwa na kuoa? Sema kuoa ni mimi ni muoleni nimtakaye, kuozeshwa ni ule niliozeshwa mimi na wazazi wangu. Kwa hiyo lazima vijana tujue adabu ya namna kuelezea wazazi, na wazazi wajue kwamba wao ni wazazi, wasishindwe na sisi kuanzijana. Kijana chako amekosea, wewe usikosee, na tusiweke ushindani. Unajua hapa ndipo tulipokuwa tuelezea, kuna watu waishi ni dikteta, lile analotahakam yeye, lile alitakalo yeye ndio lazima lifanyike, na wazee wengi wako namna hii. Na wallahi lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazijalia siku moja nafsi zilepuke, nafsi yani zitoe yaliyomo ndani, wazazi wengi watasikitika sana, watajuta sana kwa kujua kwamba sisi tulifeli kwa kuwaforce watoto wetu kuwaozesha bila ya kufika katika muwafaka na namna ya kuridhiana. Na utaona wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameeleza namna gani kijana akitaka kuatishwa kuamswa ni mpaka antaradhin wa tashawurin bainakum, kuridhiana na kushauriana. Waonaje huyu mtoto sasa tumwatishe kunyonya? Sio tu mama amestaki tena Disemba inaingia, maharusi mingi na mambo kunyonyesha nyonyesha. Hiyo si maslahi yako wewe, maslahi ya mtoto. Mume naye aombe, bwana waonaje mwatishe mtoto sasa, na pengine na mimi naomba mimi chance.
Iende kwa Mwenyezi Mungu asemaje? Antaradhin wa tashaurin, kuridhiana na kushauriana. Huyu ni mtoto je, mtoto kumwozesha? Huyu ni mtoto kumwatisha kunyonya, yataka waridhiane na wafanye nini? Washauriane. Je, mtoto kwenda, wajua kwa kunyonya mtoto hata kunyonya kifua, atanyonya chupa. Lakini kumuozesha, usione kumuozesha mke, wewe waozesha ni kuozesha familia. Wajua sisi waangalia mambo, huyu sasa ameshakuwa barobaro, ataka mke kwamba ana matama, la, ataka familia. Tungekuwa hili jambo twaliangalia kuwa ni familia, si masala huyu sasa ni kama alivyosema huyu jogoo ataka kupanda mtungi, haya atwe kwetu. La, masala hayafungamani hayo. Ingekuwa masala ni haya, ingekuwa mapesi jamanini, lakini masala ni masala usaria. Kwa nini mtu leo awe hana nafasi ya kuweza kukaa na mke wake? Kwa sababu mke wake si mpenzi wake. Sikusema mpenzi wangu, sisemi watu wafanye mapenzi, yani sio choice yake. Wewe ulikuwa unataka mke spring chicken, umetewa mke tractor nyumbani, haya ufanye nini? Imebidi lazima wa kwenye TV umwangalie zaidi kuliko wale wako live, au sio? Sababu sicho kipumbazi chako. Au wewe wapenda namna hiyo, wapenda kitu kikitia matoni kimejaa. Yani kuna watu TV size ya nchi 14 utosha, kuna wengine wapenda, wengine hata hizi TV zimekuwa haziwatoshi tena, wataka nini? Projector, au sio? Jamanini, haya ndiyo maisha yaliyoko hivi sasa. Matatizo haya ndiyo yaliyoko ndani ya majumba. Sasa ikiwa mtoto mdogo watu washauriane, kwa nini ndoa watu wasishauriane? Hapa ndipo makosa, na hapa ndipo walikuwa wanapata muhimu zaidi. Kwa hiyo walikosea kuanzia mwanzo. Lingine haifai, sawa ni mzazi, sawa si mzazi. Manake saa ingine hutokea vipi? Wewe ulikuwa na maradhi haya yamekuweko, Mwenyezi Mungu ayaondoshe. Ni nadira siku hizi kupata mtu hana girlfriend, hana boyfriend. Imekuwa manake kama kitu ndio katika sunanu zawaji. Utafikiri mashehe wamehusia watu kwenye mimbari, katika suna za kuoa ni uwe na boyfriend mwanzo, uwe na girlfriend mwanzo, mujuane mpaka mukinaiane ndio muoane. Nani alokuambia hilo? Na wewe piga mzita, lakini bia yani environment yapigana vita na wewe. Leo skuli vijana utangamanishwa. Wewe angalia maskuli tele, utaona vijana ufuatana wa kike na wa kiume makini. Tena wakafuatiana na kuanzia kwenye tuktuk. Tena akakwambia kwa upe, wewe enda na nani? Mi baba, mimi naenda na huyu jirani yetu, watu enda pamoja, tutarudi pamoja, tuashare, mi nalipa za kwenda, yeye alipa. Oh, una akili wewe, clever, la haula. Yani mtoto wako wa kiume enda na wa kike, na wa kike enda na ule mtoto mwenye ule baba mwenye wa kiume hana wasiwasi na baba. Mtoto wangu jogoo bwana, kubali, mashallah, mapema. Huyu amenipata mimi. Jamani, mila gani? Mila gani ni jamani? Sasa wewe fikiria huyu mtoto ambaye kwamba alisoma, huyu binti aliosoma na huyu kuanzia form 1 mpaka form 4, ati kisha akija kumposa leo asema, sisi hatuolewi na kina nyinyi. Hamuolewi tu. Hamuolewi tu. Si huyu mwanao alikipanda tukutuku siku zote na yeye. Wewe ulikuwa unataka aolewe na mtoto wa kakako, mlee asijue wanaume wengine ila watoto wa kakako, au sio? Lakini wamemuata amekuwa hutoka na fulani, tena wengine hutoka na hata si Waislamu. Ingawa maasia hakuna Muislamu na aso kwa Muislamu, lakini kisha kuna hatari ya huyu sasa akakubali kubadili dini na sallallahu salama wa afya. Hamujawahi kuona nyinyi? Hamuyaona mifano hiyo? Sema bana, la ikraha fi dini. La ikraha fi dini kwa kutoka. La ikraha fi dini, hatukushiki shati nguvu ingia msikitini, lakini hatukwambia ukiingia huna ruhusa kutoka, ukitoka tutakumaliza. Ndio maana la ikraha fi dini. La ikraha fi dini, hatuendi pale tukamshika ule atakaye kuingia kanisani, hey, tokani huku, nenda ni msikitini. Ingiani huku. Ombeni, mutakao, shauri yenu, uhuru. Lakini wewe ingia msikitini, sipatoke tena hapa. Kwa nini? Sababu wewe sasa umemkubali Mungu, hufai tena kumkataa. Ulipokuwa hujamkubali, khiari yako, hatukulazimishi.
Lakini umemkubali sasa, wewe utamkubali nani sasa baada ya sasa ukiwa umemkataa Mungu wako baada ya kumjua, unaweza kubali tena kitu wewe? Hufai katika jamii, ni mtu mbaya sana wewe. Sasa lazima tuangalie ni ndia gani tutawalelea watoto wetu mpaka wale watoto wasiogope kuja kutushauri, wasiogope kuja kutuelezea, na sisi tuwe wapesi wa kukubali maelezo. Lakini mara nyingi utaona matatizo haya hutokea wakati baba na mama wakiwa wako separate, wameatana. Yani mama atakuonesha yeye ana power, baba atakuonesha yeye ana power. Mwanangu, hapo hapo ndipo nitakapo mimi, na mama nitakuonesha labda mimi sikukubeba kwenye tumbo. Masala haiendi kuoneshana. Waswahili kukwambia ndovu wawili wakipigana ziumiao, mutamuumiza huyu kijana. Mama keti umuoneshe sharia ni vipi, baba keti umuoneshe sharia ni vipi. Tupeni zile ikhtilafu zenu, kwa sababu kufaulu huyu kijana katika maisha ya ndoa atawapunguzia nyinyi matatizo mengi, na mkimpress matatizo kisha mtakao mkuyapata nyinyi kwa nyinyi. Kila siku akija kwa mama, mama, wallahi mke wangu bwana ana nini, hata sijui ni kuanzie wapi, nachoka naye. Sasa haisi amweleze kwa sababu tatizo lilikuwa mama, hayu ende aeleze tatizo lilikuwa baba. Mmekuwa kijana miskini, mumemfanya yani awe qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, kwa hajielewi miskini. Kwa hiyo wazazi kuweni makini sana, vijana kuweni makini sana, tujue hawa ni wazazi wetu, ndia gani tutawaeleza. Na wazazi jueni, kama alivyonena Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhum, adibu auladakum fa innahum khuliqu li zamanin duna zamanikum. Vijana sisi mazingira yetu sio mazingira ya wazazi wetu. Wakati wa wazazi wetu mtu alikitukuliwa akapekewa mke kwa sababu yule mke mwenyewe na huyu mzazi alikiridhia, kwa sababu mwenyewe mi mamangu alikuwa brainwash, hajui mume ule atakayekuya ndiye yeye ataanza naye mapenzi. Lakini yeo huyu mesha yani wewe uenda umwambia binti yako, bwana kuna mume ankuja atakuposa. Nani wewe? Fulani. Nitakujibu, nitakuswali istikhara. Hataki kuswali istikhara, atakwenda kufungua ile kategori yake awaangalie, maana anao kama 50 hapa kwenye listi. Yeye alikuwa hutiki tu, humwangalia huyu upande huu hapa hapa mpazuri kwa ruhusa ya kwenda ndende, huyu au ruhusa mzuri kwa kwenda harusini harusini. Yani kila mmoja hutukua sifa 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 sifa. Sasa uangalia nani sasa ataka kupiga, kama alikuwa kuweza kupiga ramli pia angepiga. Sasa wewe ukija tu ukimforce, na yeye mwenyewe tayari ashajipangia. Watoto wa sasa washajipangia. Wewe mtoto hebu mgusie tumwambie, bwana vipi akija mume? Ah, mimi sasa siko tayari. Lakini usimuulize hivyo. Muulize, bwana kuna mume uko tayari, mimi nitakuozesha. Kweli baba? Ona. Lugha ile ile imebadilika. Hapa umemwambia, tumia akili. Wewe mwambie lugha hii, mwambie na mama amwambie lugha nyingine. Yaani wewe tumia, bwana akija mume hivi sasa vipi? Ah baba, mimi mpaka mmalize university. Msikia? Kwa sababu akija mume yeye ana wake. Muulize sasa, mwambie mama ende amwambie mwanangu, naam, mimi natamani uolewe, huna mtu atamani kukuoa? Ah, maana naye. Unaona? Umeona? Huku amwambia babake vipi mpaka amalize, huku anaye hata. Kwa hiyo mko tayari tu, mimi natamani wallahi naona kama niko muada Ramadhan, nataka nione kijukuu changu. Kweli ma tutaoana kisha nitaendelea na masomo kule, hata kwa sababu kule ni mume, huku ni mpenzi wake. Uko tayari? Kwa hiyo lazima tuwe makini. Aha. Kwa hiyo suala la mzee nafikiri tumelijibu, na naona nini imekwenda sana. Kuna suala hapo? Haya, na huyu ni suala naye. Ehe.